Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika shule ya sekondari Manyara Girls iliyopo hapa mjini Babati mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesema serikali kwa kipindi cha miaka 3 imeweza kutoa kiasi cha zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya kuwezesha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo katika sekta ya elimu.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Manyara kwenye miaka 3 hii ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, mkoa wa Manyara umepokea zaidi ya bilioni 660 na ushe katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini katika fedha hizo bilioni 81.3 zimekwenda katika sekta ya elimu, ujenzi wa shule mpya, nyongeza ya madarasa, maboresho ya nyongeza ya maabara, vyumba vya kujisomea library, lakini na miundombinu kadhaa ikiwemo nyumba za walimu. Lakini shule hizi mpya zimekuwa chachu kubwa sana ya ongezeko la ukuaji wa ufaulu sio tu mkoa wa Manyara lakini kwenye nchi nzima.
Katika hatua nyingine pia, RC Sendiga amesema kuwa shule ya Manyara Girls imepangiwa kupokea wanafunzi 142 wa kidato cha tano kwa mchepuo wa sayansi ambao kwa hivi sasa shule zitakapofunguliwa Julai mosi mwaka huu wataanza kuripoti na kuwahakikishia wazazi na walezi usalama wa kutosha kwa watoto wao.
Na kwa kuwa hapa tunaweka mabinti, macho yangu yote yatakuwa mtaa huu kuhakikisha kwamba mabinti zetu wanaingia mkoani kwetu salama, wanatoka wakiwa salama, lakini wanatoka wakiwa wamepata elimu ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia watoke nayo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange pamoja na afisa elimu halmashauri ya mji wa Babati hapa wanaeleza jitihada mbalimbali walizozifanya ili kufanikisha ujenzi wa shule hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii yani imechangiwa na watu wengi mno. Sababu mambo hapa, kuna kipindi halmashauri ilikuwa inazidiwa kabisa, kwa sababu ukiangalia fedha zilizokuja na mahitaji ya kupafanya hapa pafanane na condition zile zilizowekwa kwenye ujenzi wa shule, kuna vitu kabisa walisema mambo haya yasihusishe fedha tulizozileta. Ile ilikuwa ni kauli ambayo mimi nililetewa na wasaidizi wangu. Taasisi ambazo ni za mkoa, ambazo ni za kwako mheshimiwa, ambazo huenda mimi hata nikienda ungeona wewe bwana, hebu sogea huko, tunataka mkuu wa mkoa aseme, lakini walinipokea from day one na tulifanya nao kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Ujenzi huu uko katika hatua mbalimbali ambapo vyumba vya madarasa vyote pamoja na vyoo, jengo la utawala na chumba cha wagonjwa vimefikia asilimia 100. Lakini kuna baadhi ya majengo ambayo yamefikia asilimia 90 kama vile mabweni, lakini pia maabara asilimia 98, lakini pia utaratibu wa ununuzi wa matenki ya kuhifadhia maji haujafika asilimia 100 na asilimia 80, lakini pia mitaro iko katika asilimia 70, bwalo asilimia 60 na uwekaji wa matanki ya kutunzia maji ni asilimia 50.